Habari za jioni, mtazamaji wa Clouds TV. Karibu katika Clouds Habari. Mimi ni Mahija Zayumba.
Habari Clouds inakupa dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.
Kama kawaida tunaanza na habari Tanzania. Ikiwa leo ni siku ya hedhi salama, serikali imeshauriwa kuhakikisha kila shule inakuwa na vyoo vya kisasa pamoja na chumba maalum kwa ajili ya wanafunzi walioko kwenye hedhi ili waweze kujistiri. James Liatuye ametuandalia taarifa ifuatayo ambayo inasomwa hapa na Joyce Shebe.
Kwa mujibu wa Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, takribani asilimia 11 ya shule za msingi na sekondari ndio zenye vyumba vya kumwezesha mwanafunzi wa kike kujistiri, huku asilimia 53 ndio zenye vyoo vyenye milango. Hii imekuwa ni changamoto kubwa kwa mwanafunzi wa kike pindi anapokuwa kwenye siku zake, kwani hata suala la maji limekuwa ni changamoto, ambapo takribani asilimia 36 ya shule za msingi na sekondari ndio zenye maji. Raymond Mushi ni mkuu wa wilaya Ilala, anabainisha hatua zitakazochukuliwa na serikali kukabiliana na hali hiyo.
Itahakikisha kodi ya ongezeko la thamani inaondolewa kwenye vihifadhio ili kuwapunguzia adha wanawake au wasichana ambao ni zaidi ya nusu ya Watanzania wote.
Kukosekana kwa fedha za kununulia taulo za kike kutokana na ugumu wa maisha imepelekea baadhi ya wanafunzi wa kike kutumia vitambaa visivyo safi kujistiri. Je, ni zipi athari za kutumia vifaa hivyo?
Usafi wake sio mzuri, vina maambukizi, vina vimelea. Kwa hiyo vimeshapelekea kina mama kupata shida mbalimbali, na tayari kuna taarifa za kina mama kuathirika wanaotumia vifaa vichafu, na athari mojawapo, vingine vinaongeza hata siku za hedhi.
Lengo kubwa ni kuangalia mchango wetu katika kuwawezesha hawa wasichana ambao katika wamevunja ungo waweze kujimanage. Kwa TMAC Tanzania ikishirikiana na Vodacom Foundation tuna mradi wa Hakuna Wasichoweza Wasichana ambao unatekelezwa katika mkoa wa Lindi na Mtwara.
Selina Francis ni mmoja wa wanafunzi wa shule za msingi, anatoa wito kwa serikali.
Mnatakiwa wazazi mkinunua pedi mnunue na chupi, na sio kwamba kina mama peke yao wanunue hizo chupi na pedi, pamoja na kina baba wale wanashirikiana.
Ili kusaidia wanafunzi wa kike kuweza kumudu gharama za kununua taulo za kike, serikali haina budi kupunguza na ikiwezekana kuondoa ushuru wa bidhaa zinazotumika kutengeneza taulo za kike.
Asante sana Joyce Shebe pamoja na James Liatu. Walimu 20 wa shule ya msingi Nkindwabie wilayani Bariadi wameikimbilia ofisi ya mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya hiyo kufuatia vitisho ambavyo vinaendelea dhidi yao kutoka kwa wananchi. Lazaro Kaaji ametuandalia taarifa ifuatayo ambayo inasomwa na Haris Kapiga.
Mwalimu amekuwa nguzo muhimu katika sekta ya elimu. Mwalimu ni nguzo. Mwalimu taa inayoangaza panapo na giza, na mwalimu ni daraja muhimu la kuelekea kwenye mafanikio. Tanzania inajivunia uwepo wa viongozi wake wakuu mbalimbali ambao wamepitia kazi ya ualimu. Baba wa Taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alikuwa mwalimu, na sasa Rais Dr. John Pombe Magufuli amepitia ualimu. Lakini kwa walimu 20 wa shule ya msingi Nkindwambie hawafurahii kabisa maisha ya kazi hiyo, na sasa wanaiomba serikali iwahamishe vituo vyao vya kazi baada tu ya kuwa katika hatari ya kudhurika na wananchi.
Na bado kuna vikundi vinakuja usiku, hatujui hivyo vikundi vikiwa na maana gani. Hivyo nia yetu kubwa sisi kama walimu wa shule ya msingi Nkindwabie, tunaomba ofisi yetu ya elimu ituhamishe. Lengo kubwa ni kuhama kutoka shule ya msingi Nkindwabie twende sehemu zingine ambazo wanaweza wakakaa nasi.
Naongea kwa masikitiko makubwa sana, walimu wanapigwa, tunanyanyasika. Kikubwa pale tunachoomba walimu wote tuhamishwe.
Akizungumza kwa niaba ya katibu wa CWT wilaya Bariadi, Mwalimu Jose Maisa amesema kuwa wao kama chama hawako tayari kuona mwalimu anapata madhara na hivyo kuomba uongozi wa wilaya kuifunga shule hiyo.
Walimu hao wote wahamishwe kule, na ikiwezekana walimu wasipelekwe kwa sababu wananyanyasika. Wale watu hawataki walimu. Kama inafikia hatua mwalimu anachomewa pamba yake, wao watu wanamhitaji mwalimu kweli? Hawamhitaji. Lakini pia wamefikia hatua sasa wanawaambia walimu angalau wanajishughulisha na vitega uchumi vidogo vidogo pale kama maduka na nini, wamepewa notes.
Kwa maana ya kwamba hawatakiwi kuwepo pale.
Kumekuwepo na matukio mengi tu ya kushambuliwa walimu wilayani Bariadi na baadhi wamepatwa na ulemavu wa maisha.
Haya, walimu 20 kuondoka katika shule moja, hali itakuwaje? Wanafunzi kwa hakika hawatapata kusoma vizuri. Na wiki kadhaa baada ya kufunguliwa kwa machinjio ya Vingunguti jijini Dar es Salaam, hatimaye changamoto mbalimbali zilizosababisha kufungwa kwa machinjio hayo zimeanza kutatuliwa. Aziz Kindamba ametembelea katika machinjio hayo na hii ni taarifa yake ambayo inasomwa na Tamimu Adamu.
Miongoni mwa matukio ya kukumbukwa yaliyowahi kufanywa na mawaziri wa serikali ya awamu ya tano ni lile la mawaziri watatu kutoka wizara za afya, TAMISEMI na kilimo kuzuru machinjio ya Vingunguti Mei 2 mwaka huu. Ni ziara ya ghafla ambayo ilipelekea baadaye machinjio hayo kufungwa kwa muda wa miezi mitatu kutokana na kukabiliwa na changamoto mbalimbali. Clouds TV imetembelea machinjio hayo mapema mchana wa leo na kushuhudia shughuli zikiendelea baada ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda kuyafungulia.
Changamoto zilizokuwepo asilimia kubwa zimeshughulikiwa. Kwa mfano, ilikuwa miundombinu mibovu, kwa hiyo halmashauri imetoa hela kwa ajili ya kukarabati miundombinu.
Mojawapo ya changamoto zilizopelekea machinjio hayo kufungwa ni mfumo wa ubadhirifu katika uhesabuji wa mifugo, lakini sasa changamoto hiyo imepatiwa ufumbuzi.
Hapa tunapofanya kazi tutapokea mifugo, kuna watu pia wa wizara tuko nao hapa ambao wana counter check.
Nao baadhi ya vijana wanaojishughulisha na shughuli ya uchinjaji wanaelezea namna maisha yao yalivyoyumba wakati machinjio hayo yalipofungiwa.
Hali ya usafi saizi kidogo inaridhisha kama mnavyoona wenyewe. Mwanzo maeneo hayo yote maji yalikuwa yanatuama tuama. Tunashukuru Mungu, viongozi nini wamelisikiza tatizo letu, wameweza kututatulia.
Kipindi kile na sasa hivi, sasa hivi mazingira kidogo safi, hamna tatizo, safi fresh.
Miongoni mwa huduma zilizoboreshwa katika machinjio hayo ni mfumo wa ukusanyaji mapato, ambapo sasa mfumo unaotumika ni ule wa kielektroniki.
Taarifa hiyo ya machinjio inatufikisha mwisho wa habari Tanzania. Na sasa hebu tumpishe Mwewe tuone ameelekea wapi leo.
Liondoeni, ndiyo liondoeni, sababu limeegeshwa sehemu ambayo sio mahala pake. Ulikuwa hujui hilo? Ndugu zangu, gari hili kuukuu analokuonyeshea mwewe limeegeshwa hapo katika hifadhi ya barabara kwa muda mrefu, kama ulikuwa hujui, pasipo hata muhusika kuliondoa wala kulikarabati. Liko hivyo hivyo, siku nenda siku rudi, siku nenda siku rudi. Hebu tazama wewe mwenyewe ndani ya gari hili, umeona eh? Gari hili bwana, sasa limeanza kutumiwa na watu kupumzika nyakati za mchana. Uwi! Sikwambii usiku inakuwaje, watu wanajengana vilima, sijui. Sasa mwewe anawaambia kuwa uwepo wa gari hili katika eneo lisilo rasmi ni sawa na uchafu. Mwewe anajiuliza, hivi mmiliki wa gari hili ni kwamba hatambui kuwa anafanya makosa au tu ameamua kugeuza sehemu hii kuwa gereji bubu? Kama mlikuwa mtambui, hapa ni Ubungo bwana, pembezoni tu pale kabisa, karibu na kiwanda cha bia na vile vile ukiangalia huku pembeni kuna mitambo ya TANESCO, ndio hapo hapo mwewe anapopazungumzia. Baada ya kuwaonyesha, mwewe anamtaka mmiliki wa gari hili kuliondoa gari lake haraka iwezekanavyo, kabla nikwambie uongozi wa manispaa haujafika katika eneo hilo. Mwewe baada ya kuonyesha hilo, yeye huyo na mbawa zake kama mnavyomuona.
Hiyo ndiyo kazi yake Mwewe. Tupumzike kidogo, muda mfupi ujao nitakuletea habari kimataifa.
Ukiwa Mtanzania wa kisasa ni hakika unahitaji kwenda na muda. Ungana na Habari Kimataifa kwa habari za wakati huo huo.